Tupo katika mchaka mchaka wa kuweza kufanikisha timu yetu kwenda kushiriki katika mashindano ya Afrika Mashariki na Kati CECAFA yatakayofanyika nchini Burundi kuanzia tarehe 8 mwezi huu wa Septemba mpaka tarehe 14 Septemba. Kwa hiyo tuliandaa lipa namba yenye namba ya 16 40 89 78 Mixx by Yas ili waweze kuchangia, lakini target yetu tuliweka kwa Mtanzania aweze kuchangia shilingi 100. Shilingi 100 tuliweka target ya Watanzania milioni 1. Watanzania milioni 1, kila Mtanzania akitoa shilingi 100 tutakusanya shilingi milioni 100. Hii ndio ilikuwa target yetu. Lakini kwa sababu tulitaka kwenda na timu mbili, ya wanawake na ya wanaume, ambaye ndio tulipokea mwaliko. Lakini mashindano kwa ajili ya timu zetu za wanawake yamesitishwa mpaka pale yatapopangwa. Kwa hiyo bajeti imebakia kwa timu moja. Kwa hiyo timu moja sawa sawa na milioni 50, lakini ilizidi, bajeti imezidi, imekuwa kwa gharama ya timu moja ni milioni 73. Kwa hiyo lipa namba toka tarehe 15 tumeanza kukusanya mpaka sasa hivi tumekusanya shilingi 270,000 kutoka kwa Watanzania. Tunashukuru, sio kidogo kile walichokitoa, lakini bado kingi kinahitajika. Tulikaa na serikali, yani Baraza la Michezo la Taifa, wao wametuahidi toka hatua yetu ya kwanza, wametuahidi kutupatia usafiri wa kwenda na kurudi, lakini kwa mara ya kwanza walituahidi kutupatia basi. Lakini kwa sasa kikao cha pili tumekaa nao, wameahidi watatupatia tiketi za ndege wa kwenda na kurudi. Kwa hiyo tunawashukuru sana serikali kwa kuplay part yao. Lakini tuna upungufu wa pesa ya ushiriki. Pesa ya ushiriki ni dola 4,000. Kwa hiyo ukitoa dola 4,000 huduma zote za kule kuanzia malazi, chakula, kila kitu kina cover pale katika dola 4,000. Hiyo pesa mpaka sasa hivi bado hatunayo. Kwa hiyo naomba Watanzania tuweze kuchangia. Furaha tutakayoipata tunaipata wote, machungu tunaipata yote. Na Watanzania wanahitaji furaha. Na mara nyingi sana katika michezo furaha kidogo inakuwa mbali na sisi. Lakini tunaahidi Tembo Warriors itaenda kurudisha furaha kwa Watanzania. Tunaomba mtuchangie ili tuweze kufanikisha jambo hili.
Sisi kama shirikisho tunawapongeza wachezaji kwa sababu wachezaji wamekuwa wakionyesha uzalendo, wamekuwa wakipambana kulingana na mazingira yaliyopo sasa. Lakini sasa ni wakati kwa Watanzania kuweza sasa kujitokeza na kuwasapoti hawa wachezaji kwa sababu mchezo wetu unacheza na wachezaji 7. Kwa hiyo mchezaji wa 8 ni Mtanzania na wadau wengine. Kwa hiyo wachezaji hawa wanahitaji hamasa ya kutosha ili kuweza kufanya vizuri katika mashindano.
Kuwa nikisapoti michezo ama jambo lolote linalofanyika kwa ajili ya nchi yangu, na nilipoona CHAN imeisha, alafu kuna timu yetu nyingine ya taifa ambayo ni ya watu wenye ulemavu ambayo ni Tembo Warriors, nikaona pia ni sapoti kwa sababu ni timu yetu ya taifa na haiwezi kubadilika. Kitu ambacho natamani kukiongea kwa Watanzania ni kwamba kila timu ya taifa inayobeba bendera ya Tanzania inatakiwa tuisapoti. Yaani mapenzi tunayoipa Taifa Stars, mapenzi tunayoipa Twiga Stars, mapenzi tunayoipa timu yetu ya basketball ya Tanzania ama ya netball, inatakiwa hayo hayo mapenzi sawa tuipe timu yetu yoyote ile, iwe ya walemavu ama watu wa kawaida, ili mradi kuna nembo ya timu ya taifa. Hii ni timu yetu ya nchi yetu ya Tanzania na inaenda kushiriki nchi za nje. Kwa hiyo mimi niombe wadau mbalimbali, watu huwa wanajitokeza uzuri, ukiongea nao wanajitokeza kusupport. Kwa hiyo natamani kila mtu avae uzalendo, yani kila mtu ajikute kuwa yeye ni Mtanzania. Nitafurahi sana nikiona mwisho wa siku timu inafanikiwa ikienda kwenda kucheza mashindano nchini Burundi.